Namshukuru Mungu tuko vizuri.
Keep, keep, keep.
Kawaida. Kawaida keeping.
Keeping, kwamba mtu atunze mali.
Mpira ni mchezo wa kuzuia kumiliki manake. That's why it's keeping. Ukipoteza unahangaika. So, kwa hivyo that's why tunasema keeping.
Kwa unatakiwa kuutunza. Keep, keep.
Keep, keep.
Tulia nao.
Kaa na mpira. Ukiweza kukaa na mpira manake vitu vingi unaweza kuviepuka. Ukikaa na mpira manake unaweza kudefend vizuri. Ukikaa na mpira manake utafanya mashambulizi vizuri. Ukikaa na mpira manake haupotezi, utaweza kumiliki vizuri. Kwa hivyo keeping ina faida yake kwenye football.
Dr. Mbegu, wewe ni kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars. Umefanikisha Stars kwenda robo finali zingine, lakini hii ilikuwa mara yako ya tatu. Hebu mara za kwanza ulikuwa chini ya makocha wa kigeni, kuna kitu gani ulivuna kutoka kwao?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri tumefanya kazi nzuri ambayo Tanzania walikuwa wana kiu kwa muda mrefu. Kama ambavyo umeweza kusema ni mara ya tatu mimi naenda AFCON. Mara mbili nilikuwa assistant na mara hii nimekuwa kaimu kocha mkuu. Kwa hivyo mara ya kwanza ilikuwa 2018 wakati nilikuwa mimi na Amunike. Nafikiri tulifanya kazi kubwa, ilikuwa mechi ya finali vile vile tulikuwa tunaenda kwa kusuasua, lakini mechi ya mwisho nafikiri tuliwafunga Uganda 3-0 pale Taifa. Ilikuwa sio rahisi. Tukaja 2023 nafikiri ilikuwa mimi na Amrouche. Mechi ya mwisho ilikuwa Algeria, ilikuwa ambayo tulipata suluhu. Ilikuwa ni mechi ngumu vile vile, sio. Kwa hivyo experience ambazo nilipata katika hizi mechi mbili nimejaribu kuiingiza katika this time kama kaimu kocha. Nafikiri nimeona vitu vingi, nimepata experience kubwa. That's why nimeweza kufanikiwa kuipeleka timu AFCON myself.
Wengine wanaona kama wana kasumba ile mafanikio kama haya yanafanywa na wenyewe. Morocco, utayari wako ukoje sasa kupewa majukumu kama haya kuendelea kuwa kocha timu? Unadhani una uwezo wa kuweza kuziba hiyo nafasi vizuri?
Bahati nzuri, watu wengi mimi naamini kwamba watu wengine hawafuatilii mpira. Mimi nafikiri niko katika mwendelezo, sio. Nimeweza kufanya vitu vingi huko nyuma, sio. Mfano, wakati anakuja Amunike ilikuwa sio rahisi kuwajua wachezaji, sio. Mimi nafikiri nilimuongoza vizuri, sio. Na amekuja kushaanza kucheza hizi mechi. Same kwa Amrouche. Tulianza mechi nafikiri na Uganda kule Egypt. Niliweza kumuongoza vizuri na tuliweza kufanikiwa. Kwa hivyo hii safari ya kuqualify AFCON si shughuli ndogo kweli, na inataka utulivu, inataka mambo mengi, sio? Inataka mambo mengi na naamini kwamba nilikuwa na deserve kwenda kwa sababu ya experience ambayo nimepata. Hata mechi ambazo tulicheza baada ya Amrouche kupata suspend nafikiri kule Morocco. Tulicheza mechi mbili, tulitoka draw mechi mbili. Tulipata pointi mbili. Tanzania haijawahi kupata. Watu lakini pia hawaangalii na good performance kule. Kwa hivyo from there nikajenga confidence kwamba kama ameweza kucheza kwenye finali ya mashindano, kwa nini nisiweze kucheza kwenye baada ya kukabidhiwa timu kama kaimu? Niliamini kwamba naweza kuisaidia timu ika qualify AFCON. Na hata kama utatazama interview zangu, kauli yangu tangu mwanzo kwamba mimi naenda AFCON zote ambazo kabla hata hatujaanza kucheza mashindano, na nilisimama hapo hata pale ambapo tulikuwa hatupati matokeo mazuri, nilisema kwamba tutaenda AFCON. Kwa hivyo nimethibitisha ile kauli yangu, lakini haikuwa peke yangu, tulikuwa na technical bench nzuri, wachezaji walifanya kazi yao pamoja na watu wengi tumeshirikiana kuhakikisha kwamba tunaipeleka timu AFCON.
Tayari timu imeshapata tiketi ya kushiriki AFCON 2025 na kama mwendelezo, kama ambavyo umesema, baada ya hapo kutakuwa kuna maandalizi ya AFCON ambayo tunaiandaa. Unadhani Stars inahitaji maandalizi ya aina gani?
Bahati nzuri maandalizi ya AFCON yako wazi, maana yake inategemea unataka kwenda kufanya nini katika yale mashindano, sio? Lakini kuna kitu kingine ambacho nafikiri kinatukwaza zaidi, kuna aina ya wachezaji gani maana yake. Ukitaka kwenda kushinda AFCON, Maana lazima uwe na aina ya quality ya wachezaji kwenda kucompete na wale ambao wanaenda kupambana nao kule, sio? Kwa hivyo sitaki kufika far, lakini mimi nafikiri tukijiandaa vizuri katika nyanja tofauti tunaweza tukaenda kufanya kitu kizuri ya AFCON kwa sababu tushakuwa na experience. Au huko nyuma ilikuwa shida. Baada ya miaka 39 tumeenda 2018, hatukuwa na mategemeo makubwa kwa sababu ni muda mrefu hatujapata ile flavor ya yale mashindano. Lakini this time nafikiri tuna nafasi ya kwenda kufanya vizuri kama tutakuwa na maandalizi mazuri. Maandalizi yana factors nyingi. Nikielezea maandalizi ya AFCON hapa inawezekana ikachukua muda mrefu, lakini katika kila nyanza
Labda yale maeneo muhimu.
maeneo ambayo tunahitaji kempo, nitafute kempo ambayo itakuwa ni sehemu salama ambayo wachezaji watakuwa concentration 100% physical, mentality, wachezaji hawana matatizo yoyote. Yaani ukisema matatizo yoyote yanajulikana, financial, training na kila kitu, sio? Lakini la cha pili ni ambition, tuwe na malengo, manake tunataka kwenda kufanya nini katika AFCON. Sio swala la wachezaji, sio technical bench. Tukiingia national team manake ni swala la nchi tena hiyo. This time tunataka kwenda compete, tuhakikishe tunafika stage gani. Nafikiri tulikuwa na maandalizi mazuri, pia naamini hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumeweza kuonesha hapa na tumepambana na timu kubwa zile ambazo tunaamini kwamba zitakuwako kule. Kwa hivyo hicho kitu kinawezekana sana tukiwa na maandalizi bora.
Stars ili iweze kuwa vizuri inahitaji wachezaji walio tayari. Unaonaje ligi yetu ina uwezo wa kuzalisha watu walio bora zaidi kwenda kwenye timu ya taifa?
Mimi nafikiri ligi yetu iko 50-50. Bado timu ambazo ziko chini zimekuwa zipush zaidi, na ndio maana utakuta tuna wachezaji wa Simba, Yanga, Azam, hizi timu ambazo zinapata mashindano ya kimataifa, kwa sababu naamini kwamba wachezaji wakicheza yale mashindano wanapata experience gani, ile level ya kucompete na wale wachezaji ambao wanaenda kukutana nao kule inakuwa haipo mbali, sio haipo mbali. Kwa hivyo na ndio maana utakuta selection yetu kubwa ina involve that kind of the players. Otherwise huku chini inahitaji kupush kwa individual wachezaji wenyewe, lakini na management kwenye team na nini ili ziweze compete. Lakini nafikiri tuna progress, hatukuwa hivi huko nyuma, na kwa hichi kipindi cha miaka 5 hii naona tumejaribu kupush ligi yetu imekuwa kubwa. Some foreigners ambao wachezaji wetu wana compete na wale foreigners. Kwa hiyo kuna faida fulani ambazo zinaonekana na naamini kwamba tukiendelea hivi tunaweza tukafika malengo yetu.
Kwa hawa kwa wachezaji wazawa ambao wanatoka ndani ya ligi yetu, vipi wale ambao wanatoka nje ya ligi yetu ambao tunaita professionals, level yao inakuridhisha kwamba wote wanaweza wakawa sehemu ya kutoka huko na wengine bado wanahitaji kuwa na maandalizi ya aina gani?
Mimi nafikiri bado hatujawa na nguvu kubwa kwa wachezaji ambao wanatoka nje. Bado hatuna, yani tuna wachache mno, na naamini kwamba tunahitaji kulifanyia kazi swala hili, tuhakikisha tunatoa wachezaji wengi ambao wanaenda kucheza. Unajua ukienda kucheza nje bwana, kuna vitu vinafaidika, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Experience ambayo unazipata ni kubwa mno kuliko wachezaji wa ndani, lakini naamini kwamba hata hicho pia tunaendelea, maana kwamba wako wachezaji ambao wapo tuna monitor bado hawajaweza kucompete vizuri, lakini bado tunahisi wana kitu. Football ni process. Football si kitu cha ambacho cha mara moja. Kwa hivyo naamini baada ya muda tukiwa tunatoa wachezaji wengi wakaenda kucheza nje, tunaweza tukafanikiwa. Wapo ambao wakija hapa wana compete, au kina Kachwele, kina Nova ndo wanaanza kuwa, kina Captain, kina Simon. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kupush hicho kitu ili tuwe tuna wachezaji wengi kutoka nje na tunaweza tukafaidika kiasi fulani.
Hebu niambie, unapokuwa kwenye selection ya timu ya taifa kuna ugumu wa namna gani au urahisi wa namna gani?
Moja ya kazi ngumu sana ni selection ya timu ya taifa ya Tanzania, to be honest. Cha kwanza kuna wachezaji wengi ambao ile level yao inalingana kwa sababu Tuna shida ile performance kwa expanded, yani expand. Utamkuta leo performance kubwa, kesho imeshuka imekuwa chini, kesho kutwa kiasi, hakuna ile consistency, eh. Kwa hivyo ina changamoto kiasi fulani. Mchezaji unamkuta unamcheza kwenye ligi na anakupa kitu kizuri, unamchukua kwenye mechi ya kwanza anakupa kitu kizuri, lakini baadaye humuoni tena, hujui wapi kapotea. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa kufanya selection ya wachezaji wa Tanzania. Mimi naamini hivyo. Otherwise tunapambana na naamini kwamba na ndio maana iko process, eh. Unapoanza mwanzo unajaribu kuchagua wachezaji, lakini kila time ukienda unaweza kupata ile cream. Mimi naamini tulipoanza Ethiopia mpaka mechi ya mwisho na Guinea. Sasa mechi ya mwisho ndo tumepata timu ambayo tunaweza tukacompete nayo. Huko mwanzo tulikuwa tunahangaika hangaika sana. So kwa hivyo ni changamoto kiasi fulani, lakini mimi naamini tunapata experience kubwa.
Ulishakutana na joto la aina gani kwa kumwacha mchezaji gani?
Mimi naona sina joto kwa sababu mimi nafikiri ni kawaida. Na mimi sisikilizi sana fans wanapiga kelele.
Haiwezekani.
So mimi naamini kwamba taaluma ndo inachukua nafasi yake, sio?
Nimekutoa nani? Aliyekususpend wewe nani?
Kwa hivyo hakuna mwalimu ambaye anamwacha mchezaji ambaye anakuja kumsaidia. To be honest, kila mwalimu anataka mchezaji mzuri aweze kumsaidia kwa sababu chochote anachopata ni mchezaji ambaye anasababisha mwalimu apate, si ndio?
Nitajie jina lako afu nikwambie.
Kwa hivyo mimi sioni joto, ni maneno tu ya watu ambao
Kata hiyo simu sasa.
wasokuwa na taaluma manake katika football. Kwa hivyo mimi sina shida sana na kitu kama hicho, sio? Mimi naamini kwamba tunafanya kazi yetu vizuri na mchezaji hata ukimwacha time ambayo itakuja anataka kucheza anacheza na anaonyesha kile ambacho anacho.
Ukimwacha mchezaji huwa unazungumza naye kwamba kwa nini nimekuacha?
Of course, yeah, especially key players na hata hao ambao wanaanzia anzia, namwacha kwa sababu ya reasons na nampa reason. Na nimekuacha kwa sababu moja, mbili, tatu, nenda karekebisha hichi. Sasa mengine inakuwa ni personal, individual mwenyewe personal, sometimes mifumo kwenye vilabu pia inachangia mchezaji, labda unamwona huko anacheza hivi, akija kwetu tunataka afanye kitu kama hichi. Kwa hivyo so ni swala so wachezaji tu, hata baadhi ya walimu mimi najaribu kuongea nao bana, tunataka kumtumia mchezaji katika national team, lakini tunaona kuna moja, mbili, tatu. Kwa hivyo tuna na wale wa nje ndio naongea nao sana tu all the time. Nakuacha hata labda niweke wazi, hata Simon nilipomwacha nilimwambia kwa sababu hii na hii na hii.
Sasa nakwambia jamaa siku kwanza magari.
Kapteni kuna time hatujamshirikisha tu,
Sawa, sasa nimekataa magari basi nimekataa.
tumwambia kuna hichi na hichi na hichi. Kwa hivyo nafikiri tunaongea nao sana.
Sasa mimi naomba kutafuta magari kwa sawa sawa.
Mchezaji aje cheze national team anatakiwa afanye vitu vya aina gani au awe kwenye ubora wa aina gani?
Sawa, na uhakika nataka
Kuna vitu vingi ili ucheze national team, na sasa hii inategemea mwalimu pia, lakini kwa kila mmoja na mwalimu na falsafa yake, ushamfahamu.
halafu kuna magari Nairobi hayapatikani. Kwa hiyo sasa
Mimi kwangu mimi
Kwako wewe
magari
nataka mchezaji ambaye yuko commitment, akija national team awe commitment, awe anaweza kusacrifice kwa ajili ya national.
committed.
Sometimes unaweza kumtazama mchezaji is not good technician, lakini ile commitment yake, ile sacrifice yake, ukimwambia huyu asicheze basi huyu acheze, ukimwambia mpira huu unataka ufanye, yani kitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nataka mchezaji ambaye ana sacrifice, hunger na uzalendo namba moja upo katika kifua chake, sio? That's why naamini kwamba tuna kwa hivyo vitu vingine tunaweza tukamtrain tu, au sababu kama basic technique na vitu vingine pengine anaweza akajazia, lakini ikiwa so commitment, ikiwa so sacrifice, ikiwa so hunger, ikiwa so mzalendo, mimi nafikiri kidogo inakuwa shida.
sawa sawa.
Kwenye technical bench yako unadhani utakuwa na technical aina gani itakayokidhi kila vitu ambao unavihitaji?
Kwanza niwashukuru, nilikuwa na technical bench ya nguvu katika this time. Nilikuwa na Mwalimu Julio, nilikuwa na Juma Mgunda, lakini nilikuwa na physio wengine pale. Nafikiri tulikuwa tuna na madoctors, nafikiri wamefanya kazi kubwa. Tulikuwa tunaweka kila muda tunaongea wajibu wetu nini, Watanzania wanataka nini kwa sasa, na tulikuwa tuna ushirikiano mkubwa, sio?
Sasa una uhakika wa hayo magari kesho saa 10 saa 9?
Na naamini kwamba penye ushirikiano kila kitu kinaenda sawa, sio?
Ukimaliza
So, mimi nafikiri tuna technical bench nzuri na nimeprove hicho. Nafikiri tulifanya kazi vizuri, sio? Niwashukuru walikuwa wananishauri, tunakubaliana na tunaenda katika njia moja.
Kwa safari yako ya mpira, watu wengi wanakujua kama Morocco, Coach Hemed Morocco, lakini Morocco ni jina lako
Amna, ni nickname. Wakati nacheza nafikiri kwenye miaka ya niko mdogo, kwenye miaka ya 80s 90, kuna mchezaji nasikia alikuwa anacheza Tanga na anacheza sijui African Sports sijui kama hiyo. Basi nacheza Chandimu, sasa mpira zamani unatangaza kwenye redio nafikiri. Ile ndo kama hivyo na Morocco anakwenda, Morocco anakwenda, Morocco anakwenda, na mimi tulikuwa tunacheza Chandimu Chandimu, watoto wakaniba. Kwa zamani alikuwa hakuna labda that time ilikuwa ni sehemu ndogo kuuliza mpira kama wa Ulaya, majina kama wa Ulaya. Kwa hivyo ndio maana utasikia alikuwa wengine anaitwa China, wengine nani, wengine nani. Kwa hivyo walinibatiza hilo jina, sio walibatiza hilo jina na ndio likachukua nafasi yake, kwa sababu kwa nalingana majina, yeye anaitwa Hemedi na mimi naitwa Hemedi. Nafikiri ndo ninachoamini mimi ndo source ya hilo jina.
na unaliona lina shida na wewe umeamua kuendelea nalo, au wewe unapenda ujulikane kama Hemed Suleiman?
Mimi nafikiri kwa sasa nafikiri ndo lishakuwa jina tena, hakuna ambacho hata ukini so watu wengi wananijua kama Hemed Suleiman, wanajua kama Hemed Morocco tu. Kwa hivyo lishakuwa jina na naamini kwamba sio jina baya. Kwa hivyo nime accept tu, hakuna shida.
Kuwa kocha wa national team unazunguka maeneo mengi, utafuta wachezaji kwenye mechi mbalimbali. Huko unafika kote kwenye mechi zote au unapataje msaada wa kuweza kuweza kupata taarifa za wachezaji?
Bahati nzuri kwanza mimi nawajua wachezaji wote wa Tanzania wanaocheza ndani na wanaocheza nje. Nashukuru Mungu na network kubwa kidogo. Lakini Azam TV tuwashukuru, wamekuwa mechi nyingi wanazionyesha live. Kuna mechi ambayo tunaweza tunakwenda na kama ambapo mnatuona mimi na Mwalimu Julio sometime tunatembea, lakini Juma yupo kwenye team, nafikiri yuko na Mungu sasa hivi. Kwa hivyo anafanya kazi mbili, ana train ile team lakini anakutana na zile timu ambazo kuna wachezaji wa national team. Sehemu wa Ulaya au wale ambao wanacheza nje tunajaribu kuwafuatilia. Kwa hivyo tuna network kubwa. Kuna sehemu ni ngumu, tunajaribu kwenda, lakini kuna sehemu nyingine haziwezekani. Bado nafikiri financial inakuwa I wish nione naenda hata Kigoma, sijui Mwanza, ni lakini sometimes financial inakuwa sipendi kuona naziona hizi timu za hapa hapa Dar es Salaam, Simba, Yanga nani, ningependa sometime naenda kuona hata Ken Gold, hata first division wakati zinacheza. Mimi naamini hata first division kuna wachezaji wazuri, very potential. Kwa hivyo kuna changamoto, lakini nafikiri ndo mwanzo, tunaanza vizuri, tuna mawasiliano mazuri na TFF, wanajaribu sometime kupush kile ambacho kinawezekana, na naamini kwamba tutafika sehemu salama kwenye
Wachezaji wa kutoka nje wana vitu gani ambavyo wanapaswa kuviongeza kwa ajili ya national team?
Kwa sasa kwa sababu hatuna wachezaji wengi, mimi naamini wana mfano kapteni ana vitu vingi, anajijua kwa sababu mimi naamini yani ni icon kubwa mno, na naamini kwamba ni mchezaji ambaye ana vision kubwa sana, ni gift kwetu sisi. Kwa hivyo hana shida sana, lakini hawa wengine sometimes wanapokuja kuna lack of fitness, unakuta wana fit. Kuna wachezaji wengine waongo, wakija wanadanganya, wako injury, wakija hapa sema madokta wanafanya kazi nzuri, wanajaribu kuwa monitors. Kwa hivyo mimi nafikiri wana especially kwenye level of fitness, kwa sababu ukija kucheza mashindano haya ya CHAN kuna nguvu kubwa zinahitajika kutumika kwa wachezaji, sio ni tofauti na zile ambazo labda Ulaya wenzetu wanacheza on space, lakini kwetu sisi utakuta mtu anakuja ana tight marking, ana yuko chini ya bega yako. Kwa hivyo kuna level.